Ahlan wasahlan, mtazamaji wa TBC1, karibu katika matangazo ya ARIDHIO jioni hii. Mimi ni Ana Mwasioke, nashirikiana naye Jane Malumbo anatangaza kwa lugha ya alama, na tuko mbashara pia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii tukijulikana kwa jina la TBC Digital. Tulionayo kwa muhtasari katika ARIDHIO jioni hii: mshikamano wa kitaifa wampaisha Rais Samia kimataifa.
Hii si heshima ya mtu mmoja peke yake kama nilivyosema, bali ni matokeo ya mshikamano wa wengi ndani ya taifa la Tanzania.
TAKUKURU na mkono mrefu kwa watoa rushwa kuelekea uchaguzi.
Na TAKUKURU kuinasa. Ofisi iliwasaka wahusika, kuwakamata, kuwashikilia na kuwahoji.
Mtazamaji, ni kufahamishe tu pia kwamba kipindi chetu cha Mada Kuu ambacho huruka kila Alhamis kuanzia saa 10:30 hadi 12:30 hakitakuwepo hii leo kutokana na michuano ya CHAN ambayo inaendelea. Tuanze ripoti zetu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema tuzo ya heshima ya wanamichezo pamoja na nishani ya juu ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISM ni matokeo ya mshikamano wa pamoja kama taifa. Akizungumza baada ya kutunukiwa tuzo hiyo na makamu wa rais wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani Meja Jenerali Maikano Abdullah, Rais Samia amebainisha kuwa heshima hiyo ni ya Watanzania wote na kwamba serikali itaendelea kuwa mstari wa mbele katika uwekezaji kwenye sekta ya michezo. Levi Maira ameandaa ripoti kamili.
Viongozi mbalimbali kutoka kamandi za majeshi, serikali pamoja na wakilishi kutoka Rais wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISM wakisubiri tukio hili kwa hamu na gamu. Akimwakilisha Rais wa CISM, Makamu wa Rais Meja Jenerali Maikano Abdullahi kwa ukakamavu anatekeleza jukumu lake mama hapa. Kisha alipopata kusema kwa kukoshwa, anatoa ombi la Tanzania kuwa mwenyeji wa mashindano ya CISM.
We would like you to organize a competition of CISM,
Tunatamani mashindano ya CISM yanayohusisha mbio za nyika, mpira wa kikapu na masumbwi yafanyike hapa ili mataifa yaje yafurahie ukarimu wa Watanzania, Mlima Kilimanjaro na hifadhi ya Taifa Serengeti.
another opportunity to CISM member nation enjoy your hospitality while visiting the peaceful country.
Rais Samia Suluhu Hassan kabla ya kujibu ombi la makamu wa rais wa CISM anatoa nishani hii kwa Watanzania.
Ni heshima kubwa sana kwangu, kwa jeshi letu la wananchi wa Tanzania, lakini pia kwa taifa zima la Tanzania. Napokea tuzo hii kwa moyo wa shukrani, nikitambua kuwa hii si heshima ya mtu mmoja peke yake kama nilivyosema, bali ni matokeo ya mshikamano wa wengi ndani ya taifa la Tanzania.
Aidha, anatoa msisitizo kwa Watanzania kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi na kazi ya kushughulisha mwili ili kuepuka magonjwa yasiyoambukiza.
Ushiriki katika michezo hujenga afya bora. Ni muhimu kuendelea kuongeza uwekezaji kwenye michezo kwa wote, ili tuwe na taifa lenye wananchi wenye afya njema, lakini kwa mnasaba wa shughuli ya leo, ili tuwe na Afrika yenye wananchi wenye afya njema. Hapa nitumie jukwaa hili kukutaka Waziri wa Michezo kwamba kuna yale mashindano ya taasisi za serikali na mashirika kushiriki mashindano yale.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax anapigilia msumari mapinduzi makubwa yanayoshuhudiwa katika sekta ya michezo.
Ushiriki wa Tanzania umeleta manufaa makubwa. Leo hii tunashuhudia timu yetu ya taifa ambayo inashindana kwenye mashindano ya CHAN ikiwa inafanya vizuri na kuongoza kundi la Tanzania.
Wanajeshi wetu wamekuwa wakifanya vizuri mara kwa mara na hivyo kuliletea heshima jeshi letu na taifa letu kwa ujumla. Mwezi Machi mwaka huu, Tanzania iling'aa katika mashindano ya mbio za nyika nchini Uswizi kama ilivyokwisha elezwa, ambapo timu ya wanaume ilishika nafasi ya kwanza na kutoa medali ya dhahabu, huku timu ya wanawake ikishika nafasi ya tatu ya kupata medali ya shaba kati ya mataifa 50 yaliyoshiriki.
Baada ya kupokea nishani hii ya juu ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISM, Rais Samia Suluhu Hassan anakuwa mwanamke wa kwanza barani Afrika na kiongozi wa saba barani Afrika kutunukiwa nishani hii inayotambua mchango wake katika amani. Levi Maira, TBC.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewakabidhi fomu za uteuzi wa wagombea wa nafasi ya urais Wilson Mulumbe na mgombea mwenza wa nafasi ya makamu wa rais Shoka Hamisi Juma kutoka chama cha Alliance for Democratic Change ADC, ambapo chama hicho kilikuwa katika ratiba ya uchukuaji wa fomu ya tarehe 12 Agosti na baadaye kusogeza muda mbele. Makabidhiano ya fomu hizo yamefanyika katika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Njedengwa jijini Dodoma na kufikisha vyama 15 ambavyo vimechukua fomu za uteuzi wa nafasi ya rais na makamu wa rais.
Kipaumbele chetu cha kwanza ni elimu, elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Lakini mara tu nitakapoapishwa, kitu cha kwanza ambacho nitafuta ni makato ambayo wanakatwa wahitimu wa miaka iliyopita kutoka kwenye Tume ya Elimu ya Juu. Nitafuta mara moja, kwa sababu hao ni wataalamu na sisi kama ADC tutakuwa tukiwatumia. Kipaumbele chetu cha pili ni afya. Afya itakuwa bure kwa wananchi wote.
Vyama vilivyosalia wagombea wake wa nafasi ya rais na makamu wa rais kuchukua fomu za uteuzi ni chama cha UDP, NCCR Mageuzi na ACT Wazalendo ambao kesho wanatarajia kukamilisha zoezi hilo. Kila mchakato wa uchaguzi una hatua kadhaa: usajili wa wapiga kura, uchaguzi wa vyama vya ndani, kampeni, kupiga kura pamoja na matokeo. Lakini mojawapo ya hatua muhimu zaidi ni kampeni, muda ambao wagombea kunadi sera zao kwa wapiga kura ili kuomba ridhaa ya kupigiwa kura na hatimaye kushika madaraka ya uongozi. Changamoto inasalia kuwa kampeni bora ni ipi? Faidha Ngaga ameandaa ripoti yenye ufafanuzi zaidi.
Mimi ningependa kusikia kampeni ambazo zina sera ndani yake ambazo zinaonyesha changamoto gani wananchi ambazo wanazipitia, jinsi gani ambavyo
Kila mchakato wa uchaguzi ni kama kitabu cha hadithi, na mojawapo ya kurasa zake muhimu zaidi ni zile za kampeni, kipindi ambacho wagombea wananadi sera zao, huku wananchi wakifuatilia kwa kina, wakipima ahadi hizo kabla ya kupiga kura.
kuzitatua hizo changamoto.
Baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wanaeleza aina ya kampeni wanazotamani kuziona katika msimu huu wa uchaguzi.
Ningependa kuona sera ambazo zina utulivu. Kwanza watu wanapenda maendeleo, umeona? Kwa yule mgombea anavyoenda kutoa zile sera zake, anabidi atoe sera ambazo zinaweza kuwashawishi wananchi, ambao kama ni kutatua matatizo au kero za wananchi.
Ningetamani kuona kampeni ambazo zenye sera ambazo zinaeleweka, kwa mfano kama utawala bora, miundombinu, yani wanasiasa ambao wanaenda kugombea katika udiwani na ubunge pamoja na rais wajikite katika sera ambazo zinazoeleweka.
Mimi ushauri wangu kwa wagombea katika swala la kampeni, kampeni zao wanazotoa, yani ahadi zao wanazotoa ziwe zenye uhalisia, kwa maana kwamba wakisema watajenga kitu fulani, maybe zahanati katika jiji fulani, watimize, sio kwamba watoe hiyo hoja ili mradi tu wapate kura.
Nao baadhi ya wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema kuwa kampeni bora si ile yenye mabango makubwa pekee na tafrija za kuvutia, bali ni ile inayowasilisha sera kwa uwazi na kuwapa wananchi uelewa halisi wa mipango ya maendeleo inayoahidiwa na wagombea.
Kimsingi kampeni bora inatokana na kile ambacho moja mmekubaliana kama taifa. Unaona, kabla ya uchaguzi kuanza, vyama na wadau wote wanaohusika katika mchakato huo mzima wa kampeni wanatia saini zinaitwa kanuni za maadili ya uchaguzi. Huo ni mkataba wa namna gani tufanye kampeni zetu, tufanye siasa zetu kipindi hicho. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, wanakuwa wanaongozwa na kanuni msingi za utu na udugu, kwamba tunapoingia katika kufanya kampeni zetu lazima tujikite katika miongozo ambayo inaitwa ilani.
Political manifesto. Lakini pili, lazima tuongozwe na yale yatokanayo tunapokuwa tunaeleza ilani zetu.
Lipo suala la baadhi ya wapiga kura kuvutiwa zaidi na haiba za wagombea kuliko sera na ahadi zao kwa wapiga kura.
Moja, tunajitoa kwenye siasa za hoja, tunaingia kwenye siasa za marumbano ya mtu na mtu, na mwisho wa siku marumbano yanaleta chuki, yanaleta uhasama, yanatengeneza jamii ambayo haifikiri tena katika mwelekeo wa hoja. Na ukiangalia kwa takriban kipindi kimepita sasa katika taifa letu, tunajielekeza sana hivyo kwenye mambo ya watu badala ya hoja za msingi.
Mitandao ya kijamii pia inatumika kwa kampeni za wagombea mbalimbali ili kuwafikia wananchi kwa haraka, huku baadhi ya wagombea wanadaiwa kuitumia mitandao hiyo ya kijamii kuwadidimiza wagombea wengine pasi kutazama athari za kudumu zinazoweza kujitokeza baada ya uchaguzi. Wataalamu wa siasa wanasema kuwa ushindani wa hoja na heshima ndio unaojenga taifa imara, na kusisitiza kufanya kampeni salama, kunadi sera za wagombea na vyama vyao bila kusababisha madhara katika jamii. Faidha Ngaga, TBC.
Asante Faidha Ngaga. Tukisalia bado katika medani ya siasa, mgombea nafasi ya urais aliyepitishwa na chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina ametoa wito kwa Watanzania kufanya tathmini ya kina ya uwezo wa wagombea udiwani, ubunge na urais ili kuwawezesha kufanya maamuzi yatakayosaidia kuleta maendeleo katika kipindi cha miaka 5 ijayo, kama anavyoeleza mwanaridhio wetu Henry Mabumo.
Ni mkutano wa wahariri wa vyombo vya habari, waandishi wa habari na baadhi ya viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, ikiwa ni mara ya kwanza kwa kiongozi huyo kujitokeza hadharani kuzungumza na vyombo vya habari. Akizungumza katika mkutano huo, Mpina amesema kupima uwezo kwa wagombea katika nafasi wanazoziomba kutasaidia wananchi kufanya maamuzi yenye kuleta maendeleo.
Ninayo heshima kubwa kukishukuru chama changu cha ACT Wazalendo kunipa nafasi ya kuniteua kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Aidha, niwashukuru wajumbe wa vikao vya kamati kuu, halmashauri kuu na wajumbe wa mkutano mkuu kunipa kibali cha kupeperusha bendera ya chama chetu kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Wagombea mbalimbali wameendelea na zoezi la kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya urais baada ya kupitishwa katika mchakato wa uchaguzi ndani ya vyama vyao, ikiwa ni hatua ya mwisho kuelekea kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu zinazotarajiwa kuanza Agosti 28 mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC.
Tukiweka kando siasa, tuelekee sasa kanda ya Ziwa Geita, ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU inachunguza picha mjongeo mbili zinazodaiwa kuwa ni za wajumbe wanaoonekana wakigawana fedha baada ya vikao vya kuwanadi watiania wa nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita James Ruge amesema ofisi yake inakamilisha uchunguzi wa matukio hayo kwa kukusanya ushahidi ili kuthibitisha tuhuma hizo na kisha hatua zitachukuliwa.
Mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 2025, kuna picha mjongeo ilirushwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wajumbe wanawake wakigawana fedha. Katika tukio hili, ofisi ilipata taarifa mapema na kulifanyia kazi siku hiyo hiyo kwa kuwatambua, kuwakamata na kuwahoji wahusika ambao sura zao zinaonekana kwenye hiyo picha mjongeo, na kwamba tukio hili liliwahusisha wajumbe wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kata ya Nyankumbu, jimbo la Geita mjini, mkoani Geita. Tuliwakamata, tuliwatambua kwanza, tukawakamata na tukawahoji. Lakini katika hatua nyingine, mnamo tarehe 4 mwezi wa 8, ofisi ilipata taarifa za chakula na vinywaji kuandaliwa kwa wajumbe katika jimbo la Chato Kaskazini, kata ya Bukome, kijiji cha Buzirayombo, siku hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni siku hiyo hiyo ya upigaji kura za maoni. Aidha, picha mjongeo ya tukio hilo ilisambazwa katika mitandao ya kijamii na TAKUKURU kuinasa. Ofisi iliwasaka wahusika, kuwakamata, kuwashikilia na kuwahoji.
Katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Geita imefanya uchambuzi wa mfumo wa mikopo katika vyama vya msingi na vikuu vya ushirika na kubaini kutorejeshwa kwa shilingi milioni 930.9 ambapo vyama vya ushirika vya kilimo cha tumbaku katika wilaya Mbogwe vilishindwa kurejesha baada ya kupokea mkopo kutoka benki ya NBC Kahama na CRDB Mbogwe na kusimamia kurejeshwa kwa shilingi milioni 770 katika benki ya NBC Kahama. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesema chaneli ya Tanzania Safari ya shirika la utangazaji Tanzania TBC imekuwa kichocheo muhimu katika sekta ya utalii kutokana na maudhui yanayoonyesha vivutio mbalimbali vilivyopo nchini na hivyo kuvutia watalii. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amesema idadi ya watalii waliofika nchini imefikia milioni 5 kwa mwaka 2024 2025, ongezeko lililochangiwa na kuonekana kwa vivutio vya Tanzania duniani kote. Mwanaridhio wetu Linus Gamarwa na maelezo zaidi.
Jijini Dodoma kunafanyika kikao cha makatibu wakuu wa wizara wa wadau wa utalii wa Tanzania Safari Channel kwa lengo la kujadili mustakabali wa chaneli hiyo.
Malengo yetu kama serikali ni kwamba Tanzania Safari Channel ipanue wigo wake zaidi, sio tu ndani ya nchi lakini kimataifa, tuweze kufikia watu wengi walioko kwenye mabara mengine. Kwa hivyo makatibu wakuu wamekubaliana kimsingi namna ambavyo wadau mbalimbali wataongeza michango hiyo, namna ambavyo serikali inaweza kuja na mbinu zaidi za kuongeza upatikanaji wa fedha. Chaneli hii kazi yake kubwa ni kuonesha maudhui yatakayotangaza utalii wa Tanzania. Maudhui lazima yachakatwe, lazima yatafutwe kokote yaliko, ni lazima zifanyike kazi za kitaalamu za uzalishaji wa maudhui, na tunakokwenda ni kwamba tutoke sasa kwenye kutengeneza maudhui tuliyoyazoea hasa haya ya Kiswahili, twende kwenye maudhui yanayofikia makundi ya watu wasiozungumza Kiswahili.
Chaneli hiyo inataja kuwa chachu ya kuimarika kwa utalii nchini.
Napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza sana TBC kupitia Tanzania Safari Channel kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kwa kipindi cha miaka hii mitano. Tumeona ongezeko kubwa la watalii wa ndani ambao kwa kiasi kikubwa wanahamasishwa na Tanzania Safari Channel.
Ilivyoanzishwa kusema kweli haikuwa na wakati ule vyanzo vya mapato. Lakini tukaanzisha kwa sababu tuliona ni muhimu, ni channel ya kimkakati kwa ajili ya nchi. Sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa akaitisha kikao muhimu sana cha mawaziri, makatibu wakuu na wakuu wa taasisi za wadau niliowasema, ili kuona namna gani tuchangie, kwa sababu zile taasisi na zenyewe lazima zinakuwa na fedha za mambo ya promotion. Kwa hiyo changia, kata pale, changia kwenye hii channel ambayo itaenda kutusaidia kama nchi tuweze kukuza utalii. Na channel hii imekuwa na umuhimu mkubwa sana kuliko watu walivyofikiria. Mbali na kwamba watu wengi wakiwa majumbani wanafurahia sana kuiangalia, lakini ukweli ni kwamba imevutia watalii wengi sana na tunaendelea kufanya utafiti ili kubaini hilo.
Uboreshaji wa maudhui ni ndoto inayoendelea kutekelezwa kwa sasa.
Tutakuwa na vipindi vya live zaidi. Watu wanakuwa Ruaha, wengine wanakuwa Serengeti, wengine Ngorongoro, wengine Saadani, wengine Mkomazi, wengine Zanzibar. Halafu kwa wakati mmoja tunarusha. Tukitoka hapa kama kuna kitu ambacho kinavutia zaidi tunahama tunakwenda kule live. Lakini kingine tumeshapata mwalimu, tutafundisha watu wetu namna ya kupiga mbizi na kupiga picha nyangumi, wanyama na samaki na wadudu walioko baharini kule chini, kuelezea maisha yao ili tuweze kuwafahamu zaidi, kwa sababu tunaishi kwenye nchi ambayo imezungukwa na maji. Zanzibar kwa mfano, visiwa vyake vimezungukwa na maji.
Aidha, Dr. Rioba amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusaini sheria ya TBC ambapo kwa sasa zinaendelea kutungwa kanuni za utekelezaji wake, ambapo itakuja na kanuni inayoweka bayana vyanzo vya mapato vya Tanzania Safari Channel. Linus Gamarwa, TBC, Dodoma.
Asante. Ripoti ya Linus Gamarwa kutoka Dodoma inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, na tukirejea tutaendelea na Aridhio. Usiende popote, baki nasi.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mwalimu Julius K. Nyerere cha Kilimo na Teknolojia MJNUAT kilichopo Butiama mkoani Mara anatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2025-2026 katika stashahada ya uzalishaji kilimo. Mwombaji awe na ufaulu wa masomo manne kwa kiwango cha alama D au zaidi kwenye mtihani wa kidato cha nne. Kati ya masomo hayo, masomo mawili ni lazima yawe masomo ya sayansi. Maombi yafanyike kupitia barua pepe ya admission@mjnuat.ac.tz kuanzia tarehe 28 mwezi wa 5 mpaka tarehe 11 mwezi wa 7 2025. Fomu za maombi zinapatikana katika tovuti ya chuo. MJNUAT ni chuo cha serikali, kimesajiliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU na kinatoa mafunzo kwa ngazi ya shahada na stashahada. Chuo kina walimu waliobobea, mazingira mazuri na vifaa vya kisasa vya kujifunzia. Kwa maelezo zaidi piga namba za simu zinazoonekana hapo chini au tembelea tovuti ya chuo ya www.mjnuat.ac.tz.
Toto toto ameamka, anatabasamu, amechangamka. Mwache na cheza cheze, akitaka ruke ruke, Soft Care humwacha mkavu na furaha muda wote.
Softcare Baby Diapers ina teknolojia ya juu yenye viwango bora vinavyozuia kuvuja. Vimetengenezwa kwa ajili ya mtoto wako.
Soft Care Baby Diapers, zawadi bora kwa mwanao.
Ni takriban kilomita 15 kutoka barabara kuu ya Morogoro mkoani Pwani. Utakutana na bandari kavu ya Kwala, hekta 502 kuleta mageuzi ya viwanda na biashara nchini. Msongamano wa meli na shehena katika bandari ya Dar es Salaam sasa basi, tiba halisi ya msongamano wa malori jijini Dar es Salaam na Pwani. Bandari kavu ya Kwala, makasha zaidi ya 300,000 kuhifadhiwa hapa, viwanda zaidi ya 200 kujengwa Kwala. Serikali ya awamu ya sita imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 83 kufikia mageuzi haya. Sasa twende Vigwaza. Ni tarehe 31 Julai mwaka 2025 kuanzia saa 2 kamili asubuhi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua bandari kavu ya Kwala na treni ya mizigo ya SGR katika eneo la Vigwaza, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani. Nyote mnakaribishwa.
Habari moto moto na za uhakika unazipata chap chap kupitia TSN e-paper. Kwa mvuvi wa kisasa, taarifa za hali ya hewa, bei za masoko unazipata kiwepesi sana kiganjani mwako na TSN e-paper. Safari ni ndefu eh? Sawa, ila no stress, hupitwi na chochote ukiwa na TSN e-paper. Pakua sasa TSN e-paper, soma magazeti yako pendwa ya Daily News, Habari Leo na Spoti Leo kwa urahisi. TSN e-paper, habari kiganjani mwako.
TSN ni zaidi ya habari.
Ndugu mteja wa TANESCO, je, unadaiwa bili ya umeme? Huduma lipa sasa kwa hiari. Shirika la Umeme Tanzania linawataarifu wateja wake wote wa malipo ya kabla na baada kuhusu zoezi muhimu la ulipaji wa hiari wa ankara za madeni ya umeme. Zoezi hili litaenda sambamba na msamaha wa riba kwa wateja wenye madeni ya muda mrefu. Hivyo shirika linawahimiza kufika ofisi za TANESCO kwa makubaliano kabla ya kusitishiwa huduma ya umeme. Shirika pia linawakumbusha wananchi wote umuhimu wa kulinda na kutunza miundombinu ya umeme kwa huduma endelevu ya umeme. Toa taarifa kwa vyombo husika endapo utabaini uharibifu au njama za wizi wa miundombinu ya umeme. TANESCO.
Maisha ni mazuri. Soft Care Pads. So fit, so right.
They passed through here, not knowing whether it was a beginning or an end. They wept in silence and laid down their hearts where the ocean stood witness. Lay down your heart, Tanzania Safari Channel.
Tena katika ARIDHIO jioni hii na leo katika kasi ya mwendo kasi, mwandishi wetu Safina Yasin anaangazia namna mradi wa mabasi yaendayo haraka unavyounganisha usafiri huo na njia nyingine za usafiri ikiwemo usafiri wa anga, majini na ardhini. Tupate mwendelezo wa simulizi yetu hii maalum.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, jiji lililojaliwa maeneo mengi ya kitalii, miundombinu imara, jambo ambalo husababisha jiji hili kutokukauka wageni kutoka mikoa mbalimbali na mataifa mengine. Kufika jijini Dar es Salaam kuna aina mbalimbali za usafiri. Kuna wanaotumia maji, anga, reli na ardhi. Kwa wageni, nataka kuwapa taarifa njema kwenu. Kwa wale wanaotumia njia ya anga kupitia uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, ukitia mguu tu utakaribishwa na mabasi ya mwendokasi ambayo yatakupeleka utakapo. Wale watakaotumia usafiri wa treni ya SGR, huduma ya mwendokasi itakuwa kama mdomo na pua. Kila unapoenda, usafiri umeunganishwa na mwendokasi, kuanzia watumiaji wa barabara, wanaotumia ndege na hata wale wa usafiri wa majini. Kule ambapo palionekana kuwa na changamoto, sasa neema imefika. Zile heka heka za kupita madirishani zitaisha na sasa itakuwa kuweka mkono kishoka. Wanambagala mpo, hili lenu.
Jambo hili linawagusa sana wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla wanaoingia jijini Dar es Salaam kupata huduma za haraka za usafiri kwa njia ambazo wamepangiwa, na kampuni ya Moffat imepangiwa njia ya kutoka katikati ya jiji kwenda Mbagala, njia ambayo ina idadi kubwa ya abiria na pia msongamano kwa magari yanayotoa huduma sasa ambayo ni daladala. Lakini pia njia hiyo toka tumemaliza ujenzi imekaa muda mrefu bila kutoa huduma, na sasa mabasi yameshafika ya njia ya katikati ya jiji kwenda Mbagala.
Kwa lugha nyepesi tu, kila kona ya kuingia jijini Dar es Salaam kumefikiwa na mradi wa mwendokasi, na hii ni habari njema kwenu. Safina Yasin, TBC.
Asante Safina Yasin. Mtazamaji, na sasa ni hatua kuelekea uchaguzi mkuu 2025 ama hatua at 2025.
Hatua at 2025.
Mwaka 2015 Tanzania iliandika historia katika uchaguzi mkuu wa tano tangu kurejea kwa mfumo wa vyama vingi hapa nchini. Ni uchaguzi ulioshuhudia ushindani kuanzia michakato ya kupata wagombea ndani ya vyama vya siasa, kampeni, upigaji kura mpaka kutangazwa kwa matokeo. Katika makala haya tunawaangazia wagombea urais waliopeperusha bendera za vyama vinane kuwania kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na namna walivyojinadi kwa wapiga kura. Tuanze na Chama cha Mapinduzi CCM ambacho bendera yake ilipeperushwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli na mgombea mwenza wake Dr. Samia Suluhu Hassan. Na miongoni mwa vipaumbele vyao vilijielekeza katika mapinduzi kupitia uchumi wa viwanda, kuimarisha na kuboresha huduma za jamii ikiwemo elimu, afya na maji kwa kumtua mama ndoo kichwani, kuimarisha nishati na miundombinu ya kisasa, mapinduzi ya kilimo, ufugaji na uvuvi, kuongeza fursa za ajira pamoja na kusimamia misingi ya uwajibikaji ili kukuza uchumi wa taifa. Kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, bendera yao ilipeperushwa na hayati Edward Ngoyai Lowassa, Na mgombea mwenza wake Juma Duni Haji wakiungwa mkono na vyama kadhaa vya upinzani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Miongoni mwa ahadi zao kwa Watanzania ilikuwa ni kuhakikisha upatikanaji wa elimu bora kwa wote, uboreshaji wa huduma zote za kijamii, ajira, uchumi imara na shirikishi, mabadiliko ya kiutawala na usimamizi thabiti wa rasilimali za taifa. Chama cha ACT Wazalendo chenyewe kiliwakilishwa na mgombea pekee mwanamke katika uchaguzi huo, marehemu Dr. Anna Elisha Mghwira, akiwa na mgombea mwenza wake Hamadi Musa Yusufu, wakiahidi kuhakikisha uimarishwaji wa hifadhi na maendeleo ya jamii, viwanda na uchumi shirikishi, afya, elimu, utalii na usimamizi thabiti wa rasilimali za taifa. Chama cha Alliance for Democratic Change ADC kiliwakilishwa na Chifu Lutalosa Yemba na mgombea mwenza wake Said Miraji Abdalla. Katika kampeni zao waliahidi kuimarisha sekta ya elimu, afya, maji, ajira kwa vijana, usimamizi thabiti wa kodi, ushuru, haki na uwazi katika rasilimali za taifa. Kwa upande wa chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA, Hashim Rungwe Spunda na mgombea mwenza wake Isa Abasi Suleiman walipata umaarufu mkubwa kupitia kauli ya ubwabwa kwa kila Mtanzania. Dhana ya ubwabwa ikitumika kama mfano wa chakula cha kawaida kinachopendwa na watu wengi nchini Tanzania, lakini pia kama kielelezo cha huduma za msingi ambazo kila raia anapaswa kupata bila masharti magumu, ikiwepo uhakika wa chakula, afya, elimu, maji na huduma zingine za kijamii. Msisitizo pia ukiwekwa katika usawa wa kiuchumi na vita dhidi ya umasikini. Tanzania Labour Party TLP ni chama ambacho mwaka 2015 mgombea urais wake alikuwa Macmillan Elifatio Limo, ambapo katika kampeni zake alijinadi kuimarisha misingi ya haki kwa wafanyakazi, maadili na nidhamu ya kazi, uboreshaji wa huduma za kijamii na jitihada za kuimarisha uchumi kwa kukuza viwanda. Janken Maliki Kasambala yeye alikiwakilisha chama cha National Reconstruction Alliance NRA na mgombea mwenza wake Simai Abdurahmani Abdullah. Katika kampeni hizo walisisitiza uimarishaji wa huduma za umeme, elimu bora na mafunzo ya ufundi kwa vijana, kukuza maendeleo ya sekta binafsi, uzalendo na uwajibikaji kwa viongozi na taifa kwa ujumla. Chama kingine katika mfululizo huu wa vyama vilivyoshiriki uchaguzi mkuu mwaka 2015 ni United People's Democratic Party UPDP, bendera yake ikipeperushwa na Fahmi Nasoro Dovutwa na mgombea mwenza wake Hamadi Mohamed Ibrahim. Katika kampeni zao walisisitiza umuhimu wa kujenga taifa lenye mshikamano, kuimarisha demokrasia, maadili ya viongozi, maendeleo ya kitaifa, uimarishaji na uboreshaji wa huduma za jamii. Kwa muhtasari, hao ndio wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliopeperusha bendera za vyama vinane kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Panapo majaliwa, kesho tutaangalia maamuzi ya Watanzania katika sanduku la kura mpaka kutangazwa kwa mshindi wa kinyang'anyiro hicho.
Hatua at 2025.
Haya mtazamaji, mambo hayo yanapatikana TBC peke yake. Endelea kufuatilia mpaka wakati wa uchaguzi mkuu. Hadi hapo tunaweka nukta ya matangazo ya Aridhio jioni hii, na nikukumbushe tena kwamba hatutakuwa na mada kuu kutokana na michuano ya CHAN ambayo inaendelea kupitia TBC1. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea haya matangazo, mimi ni Ana Mwasioki nikutakie jioni nzuri isiyo na bugudha. 11 kamili ni hapa hapa, michuano ya CHAN inaendelea.